Ya kunena na Bwana, kwa ajili ya kusikia kutoka kwa Bwana. Na kwa sababu akawa amekawia, watu wakaanza kulalama, wakaanza kuona kwamba Musa aliyetembea na Mungu, aliyetumikia Mungu na kufundisha watu habari ya ibada, amekawia mlimani na sasa anakawia ama anachelewesha ibada. Tangia mwanzo mwanadamu ameumbwa kwa kusudi moja. Ameumbwa mwanadamu kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote. Hivyo basi, tukizingatia mwanadamu ameumbwa sehemu tatu. Mwanadamu katika roho yake ana kiu ya kuabudu. Kwa hivyo mwanadamu ameumbwa akiwa mtu wa kutaka kuabudu. Mwanadamu yeyote katika moyo wake ana shauku fulani ya kuabudu. Hata mtu yeyote asiyemjua Mungu halisi ana katika asilia yake ana hiyo shauku ya kuabudu. Maana mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Na hao Waisraeli walipokuwa chini ya mlima wamengojea Musa mtumishi wa Mungu, wakaona kwamba Musa amechelewesha sisi kuabudu. Kitu kimoja kilichotendeka ni hiki: wana wa Israeli wakakosa subira. Ya pili wakakosa imani. Ya tatu hawakumjua jinsi ya kusimama na Mungu wenyewe. Kwa hivyo waliona ni kana kwamba Musa amechukua Mungu akakaa naye mlimani, hawezi kuabudiwa chini ya mlima. Na wakaleta wazo, wakatoa wazo, wakamsumbua Haruni akiwa ndugu yake anayesaidiana naye kazi ya Mungu. Wakasema, huyu Musa hatumjui, mbona amekawia mlimani? Hatujui kilichotokea, amekawia. Wakawa wametoa wazo. Verses 1. Kitu cha ajabu ni hii. Verses 1. And when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron and said unto him, Up, make us gods which shall go before us. For this Moses, the man that brought us out of the land of Egypt, we wot not what is become of him. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Katika mioyo yetu ni vizuri sana tutembee na Mungu sisi, wewe mwenyewe ukiwa mtu binafsi, kamwelewe Mungu naye mwabudu Mungu aliyeumba mbingu na Nchi. Wana wa Israeli wakawa wametokea, wamechoka mlimani, wakawa sasa wanadhani Mungu ambaye Musa aliwapatia habari na kuongoza kwa habari ya mambo ya Mungu, walidhani kwamba sasa ameenda na Mungu na hawezi kurudi tena. Kwa hivyo wakatoa wazo kwa mtumishi wa Mungu anayesaidiana na Musa ambaye ni ndugu yake. Wakatoa wakasema, sasa utupatie miungu ili tuweze kuabudu. Kwa hivyo jambo la ajabu ni kwamba miaka yote Mungu aliwatunza hao wana wa Israeli. Hata walipotembea jangwani, Mungu aliwalinda miaka hiyo yote. Hata hakuna aliyechipukwa na miguu, hakuna ambaye alichakaa miguu yake wala nguo zake. Walitembea katika ulinzi na nguvu za Mungu jangwani. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba punde si punde, kumbe watasahau nguvu za Mungu, maana hawakujifunza kuabudu Mungu wenyewe, na wakawa wamesahau. Jambo gani ambalo linaonyesha kwamba walisahau? Kwa sababu hapa wanaambia Haruni eti tujiundie miungu, na wao wenyewe wako tayari kutoa vyombo vya urembo ambavyo walikuwa naye, kama ni ya miguu, mikono, hata masikio, mapua, mikono. Wakasema utuundie miungu ili tuweze kuabudu. Verse 2 inashuhudia hizo. Inasema Haruni akawaambia, hebu tufuatilie tu vizuri. Kwanza wana wa Israeli verses 1 hapo inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Watu wenyewe wanasema utufanyizie miungu, wanaambia Haruni. Lakini tukienda mstari wa pili tufuatilie wapendwa. It is good to follow every part of the scripture. Inasema Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na pini zenu, kaniletee. Ajabu, wana wa Israeli wenyewe wanaambia Haruni ati ututengenezee miungu tuweze kuabudu. Na hapa cha ajabu ni hii pia, yule Haruni pia ameanza kupotoka kwa sababu sauti za watu zikawa zimejaa na wakamzidi yeye, yeye pia akatoa wazo, akasema basi tufanye mchango, tufanye mchango, tutengeneze miungu. In fact hapo haisemi Mungu, inasema miungu. Inamaanisha ilikuwa kila mtu ako na Mungu yake. Na sasa hata yeye pia amechangia, anasema tufanye mchango sasa, mtoe, mtoe, tufanye, kila mtu atoe, atoe. Ya tatu ajabu ni kwamba yeye amefanyika kuwa fundi. Yeye sasa ndiyo kuunda, anaunda miungu. Hatari ya kupotoka, hatari ya kutokuwa na imani juu ya Mungu, kutokuwa na subira. So the Israelites were not able to withstand those days before Moses came down From the mountain. So wakafanya mchango, Haruni akawa ameunda, wakafanya mchango, wakamletea Haruni, yeye akapokea, akaunda sanamu ya ndama. Biblia hata ni ajabu, Biblia inatupatia hata vile Haruni alivyotengeneza. That is verse 4. Verse 4. Mstari wa 4, wapendwa. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama na kwa kuyeyusha, nao wakasema, hii ndiyo miungu yetu, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Ajabu wapendwa, tusikie sasa wana wa Israeli walipokuwa wametengenezewa ndama, sasa wakasherekea, wakasema, hii sasa ndiyo miungu ambaye ilitutoa. Watu wamepotoka baada ya kuona miujiza mikubwa ya Mungu, na wakaona vile Mungu alivyowatetea wakipita wakienda ng'ambo, wakipitia bahari ya Shamu. Kwa sababu Musa akitumiwa na Mungu akaweza kugawa maji na nchi kavu ikatokezea, wana wa Israeli wakatoka wasipatwe na Firauni ama Farao. Na hao maadui wa Misri walipowafuata, maji iliwameza. Mungu aliwatetea, aliwapa mana jangwani walipokuwa na njaa. Mungu alitenda miujiza mikubwa, lakini baada ya hayo wakasahau. Ni hatari ukiwa muumini yeyote kusahau yale Mungu alikutendea hapo awali. Utakosa kumwabudu Mungu kwa njia ambayo inapasa. Wajua kwamba madhabahu yako, wacha turudi sasa. Madhabahu yako ni roho yako. Inafaa umwabudu Mungu kwa roho na kweli. Yohana 4:24. The Father is seeking them that would worship him in spirit and truth. Tumwabudu Mungu katika mioyo yetu, katika madhabahu ya mioyo yetu, ili tusije tukaingiza miungu katika mioyo yetu. Tumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tusisahau. Forgetfulness is a dangerous thing in the life of a Christian. If you forget, the Bible says in Psalms, forget not the mercies of God. Usisahau kamwe fadhili zake Mungu. Usisahau. Kumbuka ndugu yangu, dada yangu, asubuhi ya leo, kuna siku ambayo ungekufa, lakini Mungu kwa neema yake akakutetea, leo hii uko hai. Sije ukaelekea kwa miungu ya Wakanani, ya watu ambao hawakumjua Mungu. Kama wana wa Israeli walisahau mara moja baada ya kulishwa jangwani kwa njia ya ajabu. Mungu akasababisha maji yatokee jangwani, wakanywa, hawakuona kiu, hawakuumia, walitembea na miguu, miguu yao haikuchakaa miaka mingi sana, lakini Mungu aliwalinda.
Usisahau kumwabudu Mungu katika roho yako, katika nafsi yako, katika mwili wako. Usisahau Mungu. Wakamsahau, wakafanya mchango wa kutengeneza miungu, wakapotoka. Asubuhi ya leo jiulize, nijiulize, je, unamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Je, unakumbuka maajabu ambayo Mungu alikufanyia hapo awali? Je, unakumbuka jinsi ambavyo umepitia maeneo hatari hatari na Mungu akakutetea? Ilikuwa hata uwawe, lakini Mungu alikulinda, hukufa. Leo hii unaishi mpaka dakika hii asubuhi ya leo. Hata watu wengine, ndugu yangu, dada yangu, wanashangaa jinsi ambavyo umetoboa. Hata sasa wamebaki wakishangaa kama wewe bado unaishi. Lakini ni ukweli kwamba unaishi mpaka dakika hii, si kwa sababu ya uwema wako, si kwa sababu ya ujuzi wako, si kwa sababu ya ustadi wako, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ni nguvu za Mungu zinazotenda kazi ndani ya maisha yetu. Tukumbatie nguvu za Yesu, tukumbatie, tutambue yale Mungu anatutendea dakika hadi dakika, maana kusahau Mungu ni hatari. Tusisahau Mungu, tumwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya. Nataka nimalize nikisema hivi. Katika Exodus chapter 20 verses 5 inasema, simwabudu Mungu mwingine ila mimi tu. Usimwabudu Mungu mwingine. Kwa hivyo maisha yetu tunapoishi, wapendwa, tunapoendelea katika safari ya imani, kumbuka sisi tukiwa duniani tunaweza kufananisha na wana wa Israeli wanapotembea wakielekea Kanaani. Sisi tungali duniani katika safari ya imani, lakini ndani ya Kristo Yesu ambaye ametupatanisha na Mungu Baba, tumwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya! Yesu anaishi, amefufuka kwa ajili ya maisha yetu, kuboreka kwa ajili ya umilele. Haleluya! Kwa hivyo nataka tu nihitimishe nikikwambia mana hiyo, mana ambayo wana wa Israeli walikula jangwani ikawawezesha kuishi. Neno la Mungu ni mana kwetu leo hii. Neno la Mungu inatusaidia tusipoteze tumaini, tusipoteze mwelekeo, kwa sababu tuna mana ambalo ni neno la Mungu linatusaidia katika jangwa hili la dunia. Tuko kwenye jangwa, lakini tuko kwenye safari katika imani ndani ya Yesu Kristo. Tusisahau fadhili za Bwana, tusimsahau yeye aliyetutoa kutoka upotevu tukaingia kwenye nuru ya uzima wa milele. Amen. Bwana wabariki.